Aina nyingi tunafahamu, kuna ukatili wa kubakwa, kuna ukatili wa kupigwa, kuna ukatili wa kunyanyaswa na aina nyingi tu za ukatili ambazo hizo zinatupelekea kuonekana kwamba tuna haja ya kutengeneza mwongozo au kitini ambacho kitatusaidia kuhakikisha kwamba walengwa wetu wanafikiwa na kuondokana na hiyo dhana ya kutoa ukatili wa kijinsia. Lakini pia tuseme kwamba huu mwongozo ambao tulikuwa tumeuandaa na ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kwa niaba ya Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu tarehe 13 Oktoba kama mnafahamu 2016, umegusa masuala mengi. Lakini sasa sisi tunaona kwamba katika huo mwongozo kwa maana NPA haujazingatia ule ukatili dhidi ya jinsia. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumeona sasa hebu tuwaite wadau, tukae nao, tujadili kwa jinsi gani tunaweza tukahakikisha kwamba tunaweza kutengeneza kitini ambacho kitatusaidia katika kufundishia katika ngazi zote, kuanzia ngazi za mkoa mpaka kule chini, lakini pia kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo nina matumaini kwamba tukitoka hapa tutatoka na ile dhana kwamba tumeweka kitini chetu vizuri na kitatuongoza katika kupambana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto.